Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsani wa yaqini ila yaumiddin. Waheshimiwa watukufu wa Islam, leo na kuzungumzieni kuhusu moja ya makosa na kufuru tunazozifanya kwa sababu ya kuiga. Kila siku mitandao za kijamii zazua vitu na umma wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam wakopi vile vitu, na vingi katika vile ni makosa makubwa. Baadhi yake ni haramu, ni kufur, ni shirki, lakini zinaigwa na Waislamu. Kwa hiyo akituwezesha Mwenyezi Mungu, leo utazungumzia kuhusu mmoja ya makosa tunayoyafanya kwa sababu ya kuiga kila tunachokitazama machoni petu. Na kabla sijaingilia mada yetu hasa, nataka nikukumbusheni hikma inayopatikana katika kitabu Bahri Tawil. Katika Bahri Tawil, Al-Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam asema, kun kama takun wala takun kama yakunun, kuwa namna ulivyo wewe, wala usitake kuwa kama walivyo wale. Wala taqul ma tasma wala tasma'u ma yaqulun, na usiongee kila unachokisikia na usikisikize kile wanachokiongea wao. Yana maana gani maneno haya? Kun kama takun wala takun kama yakunun, kuwa kama ulivyo wewe Muislamu na Uislamu wako na adabu na tarbia na malezi ya Kiislamu. Wala takun kama yakunun, na usitake kuwa kama walivyo wale wasio Waislamu, usitake kuwakopi wale wasio Waislamu. Sisi Waislamu tuna Uislamu wetu na malezi yetu na utamaduni na kila kitu chetu, na wale wana mambo yao. Lakini na wewe nakupaswa kuwa kama tulivyo sisi. Ukitaka kuwa kama wao utakuwa umeshakwenda kinyume na Uislamu. Wala taqulu ma tasma, na usiwe mwenye kuongea kila unachokisikia. Wala tasma'u ma yaqulun, na usisikilize kile wanachokiongea, kwa kuwa wale wasio Waislamu wana kile wanachokiongea kisicho cha Kiislamu. Ikiwa na wewe utakiongea kile ulichokisikia kutoka kwao, basi utabahatika bahati mbaya ya kuongea kile kisichokuwa cha Kiislamu. Na ikiwa utapendelea kukisikiza kile wanachokiongea, basi fahamu kwamba iko siku utakisikiza kile ambacho si cha Kiislamu. Kwa hiyo Al-Imamu Ali alitupendekeza sisi Waislamu tubaki kwenye mfumo huo wa Kiislamu na malezi haya ya Kiislamu pasina kuyachanganya na nje. Lakini bahati mbaya mjini kwetu hapa Goma, naongelea Goma kwa sababu ndiyo makazi, lakini labda hili limeonekana kuwa katika ulimwenguni kote, kuna jambo limezuka libaya sana kwa kina dada zetu wakikopikopi tu kwenye mitandao ya kijamii. Kabla sijalieleza jambo lenyewe, kwanza naomba msamaha dada yangu huyu ambaye nimetumia picha yake kwenye video hii, na alhamdulillah tumejaribu kuuchafua uso wake ili asitambulikane kwamba ni nani. Hebu itazameni picha hii. Huyu mnayemuona kwenye video hii ni msichana, lakini avaa kanzu la kiume, tena msichana Muislamu anayefahamu kwamba vazi lile analolivaa ni la wanaume. Kwanza hapa kidogo, alhamdulillah, aweka juu kichwani mtandio wa kike, Lakini hebu tazameni hii hapa sasa, ashaweka na kilemba na taji juu ya kilemba, ni 100% mwanamume kabisa. Yani huyu dada ukimtizama namna anavovaa mavazi yake, kabla hujaona sura yake utadhani kwamba unakabiliana na mwanamume, kwa kuwa mavazi anayoyavaa, kanzu yake ya chanaume, kilemba na taji ni mavazi ya chanaume. Na hili linaonekana kuwa sana katika mji wa Goma kwa kina dada wakidhani kwamba wapendeza wanapovaa mavazi ya chanaume. Dada yangu katika Uislamu, je, wajua kwamba kuvaa hivi ni haramu? Pamoja na kwamba wajistiri mwili mzima alhamdulillah, lakini je, wajua kwamba kuvaa yale mavazi ulioyavaa ambayo ni ya kiume ni haramu? Hebu msikii Mtume alivyosema. An Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma wa alayhima assalam fima rawa al-Imam al-Bukhari qala, hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, Mwenyezi Mungu awe radhi na yeye na kwa wazazi wake, na Mwenyezi Mungu ampe amani yeye na mzazi wake, asema katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari, laana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, mjumbe wa Allah juu yake rehma na amani katoa laana yake, almutashabbihina min arrijali bin nisai, kwa mwanamume yeyote ambaye atajifananisha na mwanamke, walmutashabbihati min annisai birrijali, na kwa mwanamke yeyote atakayejifananisha na mwanamume. Dada, Mtume sallallahu alayhi wasallam atoa laana yake kwa mwanamume yeyote atakayejifananisha na mwanamke kwa namna yoyote hiyo, na kwa mwanamke yoyote atakayejifananisha na mwanamume kwa namna yoyote, huyo alaaniwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na hapa kwenye kujifananisha ndiko maimamu kama Al-Qurtubi. Al-Imamu Al-Qurtubi asema katika kufasiri hadithi hii, anasema al-maana la yajuzu lirajulin at-tashbih bin-nisa'i, maana ya hadithi hii ni kwamba haijuzu kwa mwanamme kujifananisha na mwanamke, fi labsin, katika mavazi ni haramu, haijuzu mwanamme kuvaa mavazi ya kike kwa hali yoyote hiyo, wazinatin mukhtasatin bihinna, au kwa mapambo yoyote ambayo ni hasa ya kike. Ni haramu mwanamme wa Kiislamu kujifananisha na mwanamke kwa mavazi au kwa mapambo yoyote yanayoonekana kwamba haya hasa ni ya wanawake. Kama mfano tunafahamu kwamba wanawake wa Kiislamu wajipamba, waruhusiwa kujipamba kwa hina mikono yao, alafu mtazame mwanamume naye ajichorachora hina alafu atembea barabarani, huyo kalaaniwa, haramu kwake. Wala la aks, na vile vile kinyume chake pia haijuzu mwanamke ajifananishe na mwanamume kwa mavazi au kwa mapambo yoyote ya kiume. Hii haramu dada. Wewe mwenye kuvaa kanzu za kiume, waweka kofia au waweka kilemba au waweka taji au kwa namna yoyote tu, wanaonekana hata wengine wanavaa suti za kiume, wanavaa vest kabisa, trois pièces, alafu anakuambia yule ni sapologe mwanamke. Ukimtazama utadhani unakabiliana na mwanamume. Huyo anayevaa hivyo katika wanawake wa Kiislamu afahamu afanya haramu na ana laana ya Mtume kwake yeye. Waqala al-Imam Faisal bin Abdul Aziz al-Mubarak fi sharhihi li Riyadh as-Salihin. Al-Imam Faisal bin Abdul Aziz al-Mubarak ambaye amefanya sharhu ya Riyadh as-Salihin asema, wal-la'na, sababu ya Mtume kusema kwamba kuna laana kwenye jambo hili, yadullu ala anna ma dhukira huwa min al-kabair, inaleta dalili ama inamaanisha kwamba kile kilichotajwa pale ni katika madhambi makubwa, ni katika makabair. Ndio maana Mtume aleta laana. Yani si haramu ndogo. Ingekuwa haramu ndogo Mtume asingeleta laana, lakini aleta laana Mtume kwa kuonesha kwamba kile kinachoharamiwa pale Kile kinachokatazwa pale ni katika kabair, ni katika madhambi makubwa sana. Kwa hiyo dada, wewe mwenye kuvaa kanzu za kiume, waweka na kofia, sijui kilemba, wafunga taji, utakuja kuweka na mshale, hiyo haramu, walaaniwa. Na Al-Imamu Faisal asema ni moja katika madhambi makubwa. Namalizia kwa hadithi inayoweka wazi laana hii ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama kwenye tabia hii wanaoifanya dada zetu wa Kiislamu hapa Goma na kwingine kote ambako inafanyika. Hadithi iliyopokewa na Al-Imamu Abi Daud katika sunani yake kwa isnadi iliyo sahihi kutoka Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye asema laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ar-rajul yalbisu libsata al-mar'a wal mar'a talbisu libsata ar-rajul. Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu asema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kasema, amlaani yeye Mtume mwanamume yeyote atakayevaa mavazi ya kike na mwanamke yeyote atakayevaa mavazi ya kiume. Hapa hadithi inamaliza. Kwa hiyo dada, unapovaa kanzu ya kiume fahamu walaaniwa na Mtume. Unapoweka kilemba, unapoweka taji, fahamu walaaniwa na Mtume, na hiyo ni laana, kwa sababu dhambi hiyo ni kubwa sana. Waqala Nawawi, Al-Imamu Nawawi katika Riyadhu Salihin kwenye hadithi hii yasema, fi kuhusu hadithi hii, waidun shadid, kuna tishio kubwa sana, kuna tishio kali sana, liman labisa libas almar'at tashbihan biha, kwa yule ambaye anataka kuvaa mavazi ya kianakike kwa ajili ya kufanana nao wanawake. Wakadhaa aksa, na vile vile kwa kinyume chake, ama kwa mwanamke atakayevaa mavazi ya kiume akitaka kufanana na wanaume. Ama mkinieleza kwamba tumezisikia visa vya masahaba waliokuwa wakiswali na mavazi ya wake zao, ama wake wakiswali na mavazi ya waume zao, hapo kuna sababu ya ufakiri, hana nguo nyingine, familia kuple ina nguo moja ambayo inaweza ikawastiri mwili mzima. Kwa hiyo inapoingia swala, basi mume aswali kwanza, alafu avua ampa na mke wake naye aswali baadaye. Hapo kuna sababu. Lakini ninyi dada zetu mnapofanya hivi hamna sababu hasa. Sababu yenu tu kutaka kupendeza kwamba avaa kanzu ya kiume, na kule kupendeza unajifananisha na mwanamume, na nyingi imeonekana ni kwenye birthday zenu. Hatujazungumzia birthday halali haramu, lakini kwanza mavazi haya haramu tosha. Mwenyezi Mungu akuongozeni. Kwa wale walioyafanya bila kuyajua, ombeni msamaha na isurudi tena, na kwa wale walioyafanya kwa kuyajua, ombeni msamaha na isurudi tena. Lakini yule atakayeendelea afahamu ana laana ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Wallahu shahidi bima aqul, na Mwenyezi Mungu ndo shahidi kwa hayo ninayoyazungumza. Wallahu a'lamu bimazid, naye ndiye mjuzi kwa yale yanayozidia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.